Oi, ni aje? Ni siku nyingine tena tumekutana ndani ya Original East Media, sehemu ambayo unapata habari zote zinazo trend Bongo pamoja na nje ya Bongo. Kitu ambacho hutakiwi kusahau, kama huja subscribe basi fanya kusubscribe ili tuendelee kushare pamoja stories zote ambazo unazifahamu na nyingine kama unazifahamu basi nakupa kiundani zaidi ili uweze kuyajua yale ambayo ulikuwa ukiyasikia juu juu tu. Bana, leo nimekuletea stories ambazo zimetrendi hasa mwishoni mwa wiki hii kupitia mitandao ya kijamii. Na story ya kwanza ni tukianza na story ambayo imetrendi sana mwishoni mwa wiki hii inahusiana na mwanadada huyo Ray C ambaye amelitamani penzi la Uchebe. Sasa story iko hivi, nadhani tunakumbuka wengi miaka 2000 ambapo mbunge wa Mikumi na mkali wa hip hop Professor Jay aliachia ngoma ya Zali la Mentari. Basi hili ndio zali ambalo kwa sasa mwanakaka Uchebe analipata kutoka kwa warembo mbalimbali baada ya kuachana na mwanamuziki na mwigizaji Shilole Shishi Kiuno Shishi Bebe. Ray C ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo mwenye makazi yake nje ya nchi kwa sasa ameamua kufunguka kwa kutaka kuolewa na kijana huyo ambaye amekuwa gumzo mitandaoni kwa kuachia picha ya mrembo anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake wa sasa. Ray C ambaye amebaki kuwa taito ya kiuno bila mfupa ameweka ujumbe wa matamanio ya ndoa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti video akisikiliza wimbo wa Ibra, huyu msanii kutoka Konde Music Worldwide, Nitachelewa, na kuandika caption ambayo inasema hivi: tangazo, nataka kuolewa na Uchebe, alafu akamtag Shilole. Sasa huo sijui ni uchokozi, sijui yuko serious, sasa tujajua. Sasa kwa nini amwambie mtalaka wake? Nyingine ni kuhusiana na tambo za baba na mtoto. Hii inamuhusu Diamond pamoja na Harmonize. Bana, Diamond baada ya kufanya show siku ya tarehe 9 pale uwanja wa Mkapa, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni za mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Dr. John Pombe Magufuli alihojiwa na Global TV Online ambapo alisema kwamba sio vizuri kuwarushia watu hela kwenye show zao ili wafuate, jambo ambalo amesema sio kitu kizuri, badala yake ni kuacha tu, kama wanakupenda basi watakufuata. Sasa tusikilize klipu hii wakati Diamond akihojiwa.
Sasa alisema sasa, unajua nimemaliza furaha naongea kwa nikiondoka hapa nitakuwa sio adabu. Sio adabu. Si unaona kwa kijiji kwa nje huko. Kiharaka nianze kuamsha. Wanasema wenyewe wanataka Diamond wataki hela. Wasanii wengine wanarusha hela, sasa wanakosea solution watu hela, kama wanapenda wacha watu wakufuate. Kwa hiyo nashukuru. Lakini sasa rais anazungumza, najua siwezi kuondoka, inabidi nijifiche huku na walinzi wengi kweli kweli. I love you.
Jembe linatokana na msanii Harmonize yalionekana akimwaga hela ili mashabiki wamfuate. Baada ya stori hiyo kuweza kutamba sana kupitia mitandao ya kijamii, Harmonize kwenye Instagram yake alijibu na kuandika kwamba hela kwa Kijapani zinaitwa jeshi. Kwa hiyo ukisikia jeshi jeshi, maana yake hela hela, lijendi bana. Inaonekana anamjibu Diamond Platnumz. Mambo si mambo, baba na mtoto wanaanza kurushiana vijembe. Alitakuwaje sijui bana. Tukiachana na story hiyo, mwezi huu umeonekana ni mwezi mzuri kwa mastaa wengi, mwezi wenye baraka hasa katika upande wa vibendi kuachia nafasi. Mwezi huu unaona wasanii wengi ikiwemo Bongo Flava pamoja na Bongo Movie kuweza kujifungua. Siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10, tarehe inayotajwa kuwa ni yenye baraka duniani. Nikujuze kuwa First Lady wa WCB Wasafi Queen Darleen alijifungua mtoto wa kike. Queen Darleen ameshare nasi taarifa hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumshukuru Mungu na kuweka picha ya mkono wa mtoto huyo na kuandika alhamdulillah 10 10 20 20 baby girl Balqis Ishaka thank Allah. Huyo ndo mtoto ambaye ameweza kuzaliwa. Unaona mwezi huu kidogo nakuwa na baraka ya watoto. Tukiachana na story hiyo ya Queen Darleen ambaye yeye amejifungua mtoto wa kike na tunaona sharing nyingi ambazo hata Diamond jana ameonekana pale hospitali kuweza kumuona dada yake huyu Queen Darleen. Sugu naye amepata mtoto wa tatu ambaye yeye amempa jina la Freeman. Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu amefanikiwa kupata mtoto wa pili katika ndoa yake na Bi Happiness Msoga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Sugu ameshare nasi taarifa hizo kwa kutaja jina la mtoto wake Huyo wa kiume aitwaye Freeman na kuandika taarifa: mimi na familia yangu tunaendelea kumshukuru sana Mungu. Asubuhi ya leo ametujalia kupata mtoto mwingine. Amezaliwa kwenye hospitali ya wazazi Meta jijini Mbeya na tumempa jina la Freeman. Asante. Hicho ndicho alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo huyo anakuwa ni mtoto wa tatu kwa Sugu. Wa kwanza ni Sasha aliyezaa na mwanadada Faiza Ali, wa pili ni Sharon na mtoto wa tatu ni Freeman ambaye amezaliwa na mkewe Happiness Msoga. Tukumbuke kwamba Sugu na Happiness Msoga walifunga ndoa mwaka 2019 ya mwezi wa 8 tarehe ya 31. Hiyo ni story kuhusiana na jana. Kwa hiyo jana tumepokea watoto wawili. Bana, story nyingine, sasa hivi tumeona kwamba wasanii wengi, ma celebrities wamekuwa wakijihusisha sana kwenye vitendo vya kikatili hasa kwa wanawake. Siku si nyingi tuliona Uchebe amempiga Shishi. Tukitoka nje ya Tanzania, Lil Frosh ambaye ni msanii alikuwa chini ya lebo ya Davido Music Worldwide alimpiga girlfriend wake Gift. Jana mambo ya Uchebe na Shilole hamia kwenye ndoa ya producer kutoka Wasafi Record ambaye ni Lizer Classic, ambapo kewe ameamua kushare nasi picha ikimuonesha kuumia maeneo ya usoni kwa kile kilichodaiwa kupewa kipigo na mumewe Laizer. Mke wa producer huyo aitwaye Bebe Naji ameomba talaka yake na kudai kuwa amekuwa akidai talaka lakini mumewe amekuwa sio mwelewa. Bebe Naji ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa kupigwa hivi eti ndoa? No. Wewe Laizer, nimekuambia private, naona unajitoa akili. Sasa unataka tuzalishane Insta. Lete talaka yangu please. Baba yangu mpaka anakufa hajawahi kunipiga hata konzi. We nani unipige kofi? Niwe hivi? Huna adabu. Afu akamtag Lizer Classic. Hii imekuwa ni issue kubwa hasa kwa wasanii pamoja na ma celebrities kuwapiga wake zao. Sasa ni kipi kinaendelea? Endelea kuwa nasi kupitia Original East Media. Siku si nyingi nitakuletea kitu kikubwa zaidi kuhusiana na huu unyanyasaji wanawake hasa kwa upande wa mastar na ma celebrities. Tukimalizia, mimi naomba nikuulize kitu. Imebaki miezi miwili mwaka uishe. Vipi? Umefanikiwa? Kupitia ukurasa wa Twitter wa Roma Zimbabwe ameandika kwamba wakati mwaka 2020 unaanza ulisema mwaka huu lazima nitoboe, afe kipa afe beki. Haya, imebakia miezi miwili mwaka uishe. Vipi mwenzetu kaisha kufa huyo beki na kipa au bado? Share nasi kupitia comment kwamba huyo beki na kipa amekufa au bado. Mimi naitwa Arian Simba na hizo ndo story ambazo nimekuletea hii leo. Endelea kulike, comment pamoja na kushare bila kusahau kusubscribe channel yetu hii ya Original East Media. Ciao.